Kwanza kabla sijajibu hilo, nilikuwa napenda ni tu kidogo kwenye swala la ripotiwa. Msingi wa mashtaka ya jinai kufanyika hadharani au kwenye mahakama ya wazi umejengwa katika tamko la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948. Tamko hilo linaitwa the Universal Declaration of Human Rights, ambako katika ibara ya 11 ibara ndogo ya kwanza ndio kuna msingi huo. Sasa hilo tamko sisi kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa tuliridhia na kuonyesha msisitizo, tuliingiza haki za binadamu katika katiba yetu mwaka 1984. Kwa hiyo ndio maana utaona sasa hata ukienda ukisoma sheria mbalimbali ambazo wakili msomi Matojo amezirejea katika kujenga hiyo hoja kwamba mashauri ya jinai yanapaswa kufanyika kwenye mahakama za wazi isipokuwa tu katika yale ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa sheria. Msingi wa kimataifa ni kwenye hilo tamko la haki za binadamu. Sasa kuhusu kwamba kuna sheria ya uandishi wa habari na ni vyombo vya habari vimeruhusiwa kufanya hiyo kazi kwa mujibu wa sheria hiyo, kuwabana watu ambao watakuwa wanatoa taarifa au wanaripoti hizo kesi wakati sio waandishi wa habari ambao kisheria wanakidhi vigezo. Mimi sioni kama hilo ni tatizo. Sioni hilo kama ni tatizo kwa sababu ibara ya 18 kama alivyosema Matojo ni inatoa uhuru kwa watu kupata habari. Sasa hiyo ibara haijasema kwamba katika kupata habari lazima uwe mwandishi wa habari, lakini kama wanataka kutoa taarifa, kama wanataka kutoa habari kama taasisi ya uandishi wa habari, ndio unabanwa na sheria ya uandishi wa habari. Lakini katika kutoa taarifa kawaida, kila mtu anayo hiyo haki bila kujali kwamba ana taaluma gani. Kwa hiyo sioni kama hilo tatizo. Lakini kuhusu kimsingi sasa, ili kuweza kuondoa hii sintofahamu iliyotokea leo ya waandishi wa habari na wananchi kuzuiwa kuingia mahakamani kufuatilia mwenendo wa kesi, ni vizuri sana ikapelekwa maombi madogo ili tuwe na msimamo na amri halali ya mahakama sasa ambayo itakuwa tunaifanyia rejea na itakuwa binding kwamba watu wanaruhusiwa kuingia mahakamani. Kwa hiyo nilitaka tu nitoe mchango katika swali kama hilo. Nashukuru sana.
Asante sana kaka Peter. Naona muulizaji wa lile swali la petition ame sisitiza hapa kwamba anasema issue ya petition haijajibiwa. Naomba utujibu tu kwa either hata kwa ndio au hapana, au else kwa maelezo mafupi tu kwamba je, kuna uwezekano wa wananchi kuandika hiyo petition na kuishinikiza mahakama ili ombi hilo la kuwekewa loudspeakers lifanyike, au ni lazima ombi hilo lianzie kwa mawakili wa mheshimiwa mwenyekiti?
Wakili Matojo ameshaeleza vizuri hapa kwamba pale katika open space kama kwa mfano kuhusu na kesi ina maslahi ya umma kutokana na watu watakaokuwa wamejitokeza mahakamani, mahakama inatoa amri tu hata bila kufanya petition, inatoa amri speaker zifungwe nje. Na sio tu kwenye kesi ya Zombe. Kesi ya Zombe ni mfano tu, lakini kuna kesi nyingi tu kwenye mahakama mbalimbali ambazo utaratibu wa kufunga spika nje na watu wakaenda kusikiliza umefanyika. Kwa hiyo hakuna haja ya petition. Hilo jambo liko kama na tayari lipo kisheria. Kwa hiyo nadhani nimejibu.
Na aye.
Kenya kwa mfano, kesi zote zenye public interest huwa zinarushwa live, sio tu na hizi online TV pamoja na TV kubwa za Kenya kama KTN, Citizen, K24 na zingine. Sasa kwa Tanzania na ni swala ambalo tulikuwa tushasema kwamba kwa sababu mahakama kwa Tanzania zinaitwa mahakama za wazi, open court, ambazo kila raia anaruhusiwa kuingia mahakamani na kusikia kinachoendelea, hata kama kesi yeye ana maslahi ya moja kwa moja, akajisikia tu kusikiliza mahakamani, kusikiliza bila kuzuiwa na msingi wa sheria kwenye sheria kwenye kifungu cha 186 cha sheria ya mwenendo ya makosa ya jinai, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ambayo ni sura namba 20 ya sheria za Tanzania, lakini pia kifungu cha 14 cha sheria ya mahakimu nchini inaitwa kwa Kiingereza inaitwa Magistrates Court Act, lakini Hata kwenye na hii si tu kwenye kesi za jinai, hata pia ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, kuna kifungu kinaruhusu watu kwenda mahakamani. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini sasa hivi vifungu hivi tukivisoma pamoja na katiba ibara ya 18 aya B ambayo inatoa haki ya kila mtu kutafuta na kupata habari, zikiwemo habari za kimahakama na habari za kisheria. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna misingi ya sheria ya okay, naona kuna misingi ya waandishi wa habari, sio tu waandishi wa habari, kila mtu akiwemo waandishi wa habari kuruhusiwa kupata habari za kimahakama ikiwa ni sehemu ya sheria za nchi hii. Na pia kuna sheria nyingine ambayo nilikuwa sijahitaji wakati naeleza mwanzoni. Kuna sheria moja imetungwa mwaka 2016 inaitwa Access to Information Act. Ni zake za mwaka 2017 zinaitwa Access to Information Regulations. Sheria zote hizo zinatoa haki ya kupata habari na hakuna popote ambapo sasa kiujumla wanatoa haki ya kupata habari. Sasa kama ni haki ya kupata habari na kusambaza habari, sasa maana yake haijasema waziwazi kwamba TV zinaruhusiwa, lakini sasa ziko implied mle mle kwamba na zenyewe zina haki ya kukusanya ile habari na kusambaza habari kwa raia. Lakini sasa hata ingetokea kwamba labda sheria iko kimya kuhusu vyombo vya habari ikiwemo TV na redio kurusha live usikilizaji wa kesi ambao unakuwa unaendelea mahakamani, nilikuwa nishasema kwamba kwa Tanzania tuna sheria iko kimya, basi hicho kitu kimeruhusiwa. Kwa hiyo ili kitu kizuiwe, ili raia asifanye kitu, lazima kiwe kimezuiwa na sheria moja kwa moja ama kwa viashiria vya lazima. Lakini sheria inapokuwa kimya, basi hicho kitu kimeruhusiwa. Kwa hiyo hata tungekuja na hoja kwamba sheria iko kimya kuhusu vyombo vya habari kurusha habari za mahakamani, basi itakuwa ni kwamba kurusha habari zile habari za live au hata recorded itakuwa imeruhusiwa kwa sababu sheria iko kwenye swala hilo na specific kwenye vyombo vya, ila sheria iko wazi jumla kwa watu wote kupata kutafuta habari na kuzirusha, sheria imeruhusu. Kwa hiyo kwenye hilo mimi naweza nikajibu hivyo, na hilo pia ni pamoja na simu, watu kurusha hizo, kuingia na habari, kuingia na simu mahakamani pamoja na kurusha habari kwa kutumia simu, itakuwa ni sehemu tu ya kwenye dhana nzima ya haki ya habari. Kwa hiyo mimi hilo naweza nikajibu hivyo kwa ufupi.
Asante sana kaka Matojo, nashukuru sana for clarification. I hope muuliza swali atakuwa amepata uelewa wa kutosha, na ili nisipoteze muda ninaleta hili swali lingine hapa nalielekeza kwa kaka Madeleka naye linasema hivi: mimi kama mwananchi nashauri mawakili wa Mbowe wapeleke ombi rasmi mahakamani kuruhusu kesi itangazwe kwa kutumia loudspeakers au media, wapewe ruhusa kutangaza kila kinachotokea ndani ya mahakama. Kama itaisaidia, tuanzishe petition ya kuambatanisha na ombi hilo kwa mahakama ili lipewe uzito zaidi. Hakimu akikataa, basi itaonekana kwenye wananchi. Je, kitu alichokishauri huyu mwananchi kinawezekana? Is it legal? Asante.
Labda wakati mmemsubiria kaka Peter, naomba tu nichangie hapo kwamba hiki kitu ambacho anachokisema kimewahi kutokea kwenye kesi ya Zombe, na nafikiri ilikuwa chini ya Jaji Masati kama sikosei.
Please proceed.
Waliweka spika nje, watu walikuwa wanasikiliza kesi wakati wa kesi hiyo. Kwa hiyo alikuwa hoja ya kisheria iliyobishaniwa, lakini ilikuwa ni utaratibu uliowekwa na mahakama. Kwa hiyo kuna precedent ambayo ya kiutawala, sio precedent ya kimahakama, ambayo kitu cha namna hiyo kimewahi kufanyika. Labda mimi kitu ambacho ningeweza kuongezea pale, mimi ningewaomba mawakili wa Mbowe na hawa washtakiwa wengine kwamba ili kuondoa hii sintofahamu na kuifanya hii kesi ya Mbowe iwe relevant, iwe ya kihistoria na ibaki kwenye kumbukumbu kwamba ilikuwa na mchango, yani kwa maana kwamba labda hii kesi ilikuwa ni blessing in disguise kwa tasnia ya habari. Mimi nafikiri wangefanya maombi madogo, interlocutory application, kuiomba mahakama itoe ruhusa vyombo vya habari vinavyotaka virushe hii kesi kwa sababu ina public interest. Na mahakama ikishafanya hayo maamuzi kwa hiyo ijengwe hoja kwamba kwa zile hoja ambazo tumezijenga sisi tumesema humu kwamba kurusha habari kunaruhusiwa kisheria kwa sababu kwa hoja kwamba kuna vifungu vya wazi, lakini kama hivyo vifungu vitakataliwa, basi tutasema kwa sababu sheria haijakataza basi kurusha habari kunaruhusiwa. Kwa hiyo wafanye maombi madogo ili mahakama iyafanyie maamuzi, ili tuweke precedent kwamba vyombo vya habari vinaruhusiwa, na huo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa vyombo vya habari na kwa raia, kwa sababu kesi inaporushwa wazi, kesi ikisharushwa wazi, hata ukimpa mtu ambaye ni corrupt kiasi gani, kama nchi nzima inamwangalia, hata atakuwa na hofu ya kutokutenda haki, au hata kama atakuwa anataka kutenda haki atapunguza kile kiwango cha kutokutenda haki. Kama anataka asitende haki kwa asilimia 99, anaweza hata akashusha asitende haki hata kwa asilimia 20. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama utaratibu ungefanyika kusudi tuwe na uamuzi wa mahakama, na kama mahakama itafanya uamuzi ambao hawataridhishwa wakati rufaa, mahakama ya rufaa, ili mahakama ya rufaa ikaweke msimamo wa mwisho kwenye hili, ili kusudi tuondoe hiyo sintofahamu ya kwamba vyombo vya habari vinaweza vikarusha taarifa, inaweza vikarusha kesi inayoendelea mahakamani au la, kwa sababu kwa nchi zingine kama Kenya, nafikiri mmeona ile kesi ya BBI ilikuwa inarushwa live, kesi za urais ya mwaka ile urais